Karibuni Njiapanda Technology. Leo nitaka ni wape kidogo kifaili cha au nakiita kitemplate ambacho ni service operation operator template. Template hii ni kwa ajili ya wanaotoa huduma kama huduma ya restaurant, labda chakula au labda makazi, lodge pamoja na nyinginezo ambazo huduma zake zinabadilika badilika. Kwa hiyo nimetengeneza template ili mtu aweze kutunza data zake japo kwenye kompyuta na kwa usahihi zaidi. Hii inaitwa service operator template. Uta download kwenye website yetu njiapanda.com. Kumaliza utaweka kwenye desktop. Hii folder ya kwanza, tengeneza folder ya pili kwa ajili ya kutunza risiti zako. Folder hii utaita SOT receipt. Ya, nitaandika kwa Kiswahili risiti au sio ni risiti ya vyovyote itakavyokuwa. Kwa hiyo tutaanza kwa kufungua hii template yetu, ndani yake ya hii hapa service operation template version ya kwanza. Kuna baadhi ya vitu haina vingi, isipokuwa huu ni mwanzo. Tutakuwa tunaiweka kutokana na namna mtakavyokuwa mna comment. Kwa hiyo namna ya kufungua, utafungua kwenye nani yako ya Excel, program yako ya Excel. Kisha utakuja kwenye file open, nitai browse, nimeweka kwenye desktop kwenye folder la SOT. Kwenye desktop nimeweka folder yangu inaita hili hapa. Nitai click mara moja, then nitasema open. Itafunguka hivi kwa mara ya kwanza. Ikifunguka hivi unatakiwa uenable content. Utaklik hapa mara moja na kisha itafunguka hii form. Hii form tuna password mbili. Password ya kwanza ni Njiapanda ambayo kwa mtumiaji wa kawaida, na password ya pili administrator ataandika neno admin. Password zote ni kwa herufi ndogo. Kwa hiyo hapa mimi nitaandika Njiapanda, kisha nitabofya hapa, tayari nishaingia katika template yetu. Huduma zako zote ulizonazo tutasajili hapa kwa kubonyeza hapa. Kwa mfano mimi nauza mayai. Shilingi 500, nitasema register. Na watu wanakuja kwangu kupata dinner executive ni shilingi 10,000. Register pamoja na nyinginezo nyingi, close. Ikiwa nataka kubadilisha taarifa yoyote nitaklik hapa mara moja. Kwa mfano dina, nitaandika D na kuja hii dina tayari hivi sasa hivi 12,000, nitabadili mbili, submit change, kisha itakuwa okay, imebadilika. Kwa hapa kusajili, hapa kubadilisha. Sasa huduma kwa mteja, nitaklik hapa mara moja. Huyu mteja nitamwandika jina, mfano anaitwa Ichoma John, Nyamhokia. Sawa. Huduma gani anataka huyu jamaa? Anataka dinner executive. Naandika D, itakuja hiyo hapo dinner executive na bei yake hapa imekuja. Dinner executive bei. Nita submit hiyo ya kwanza, lakini vile vile huyu jamaa ametaka mayai. Mimi nitabonyeza tu M, inakuja malazi na mayai itakuwepo. Mayai hapa ni shilingi 500, sawa, ndio bei yake. Nita submit. Nikifanya hivi kisha nita close hapa ili niende kwenye receipt yake huyu jamaa ni print ya receipt. Ya, nitahakikisha huyu jamaa ni Choma Nyamhoke amepata dina, amepata mayai. Kiasi alichopata hapa. Kwa nitaenda kwenye kuprint receipt, nitasema chapisha. Nikisema chapisha, nitamuona amepata dina, amepata mayai. Hizi ndizo huduma zake na hii ndio jumla kutokana na huduma nilizochukua. Kwa hiyo kwa sababu hizi receipt nataka nizitunze zikae kwenye kompyuta yangu, ndio ile folder ambayo nitatengeneza kwenye desktop. Nitaenda kwenye desktop, kisha nitaenda SOT receipt, nita double click hapa. Kwa hiyo nitaanza kutunza receipt zangu. Receipt unaweza ukasave vyovyote unavyotaka. Ni save kwa majina haya, ni save kwa tarehe haya. Kwa mfano niseme ni save kwa tarehe, kwa utaandika 10-1-2020. Oh, 2020. Hizi receipt na save kwa tarehe, nitasema okay. Tayari. Kwa wateja wote nitakuwa na save receipt zao, au nitakuwa kama nimeconnect kwenye printer na waprintia receipt zao. Hizi receipt utaziona wapi? Tukiminimize hapa, tukienda hapa kwenye receipt utazikuta hizi hapa. Hii ni receipt ya mteja wa kwanza. Kwa mfano kama nina PDF nitasema open with PDF.
Hizi hapa risiti zangu utaweza kuziona. Huyu ndo mteja na huu ndo muonekano wa risiti. Kama nina printer nitaziprint, nitakuwa nampa mteja hizi risiti kama nimeconnect kwenye printer. Otherwise, hii ni sehemu ya kwanza ya muuzaji, anaweza kuingiza data na anaweza kuprint. Sehemu ya pili ya system yetu nitafunga ili tuje tuingie kama admin. Kwa nitafunga hapa. Haya, admin ambaye anataka kuona yanayoendelea atafanyaje? Na atakuja open, naomba nifungue hiyo hiyo hapa sasa. Password nitaandika admin, admin. Nitaingia. Nikiingia kwa admin, haya ndo mauzo kwa siku ya leo. Mauzo yote yanakuwepo kwa siku hiyo. Kwa hiyo admin kazi yake kwanza kuangalia jumla hii hapa kwa leo ameuza 104,000. Hata akitaka ata print na anaweza akasema mauzo, akaandika tarehe 10 mwezi wa kwanza 2020. 2020 akasema okay. Hiyo nayo tayari imetunzwa. Akimaliza hapo ataweka backup ambapo zitatunzwa, lakini mwisho anaweza kuclear, anafuta yote ili akija kesho yake apate mauzo ya kesho peke yake. Ni hatua muhimu sana. Mwisho atarudi hapa. Kwa administrator ana sehemu yake na yule ana sehemu yake. Ukitaka kuona haya mauzo utarudi hapa kwenye hii ya kwako, ukiangalia hapa utakutana na haya mauzo yote ya siku hiyo, mauzo ya tarehe 10 mwezi wa kwanza na jumla yake imeprintiwa vizuri kabisa na kila kitu kimeonekana kilivyoenda. Asanteni kwa kuwa pamoja. Hii una download, iko free kabisa kwenye mtandao wetu www.njiapanda.com. Utaipata, utatumia free, na toa maoni yako, nini ambacho unaona kiongezwe hapa ili kiwe na tija zaidi. Hii ni free na haihitaji malipo yoyote. Huenda kama kuna baadhi ya vitu utataka kuongeza vya ndani ndani, tutakuongezea. Asanteni na karibu tena Njiapanda Technology.